Baada ya heka heka na mbeleko zinazoendelea kwenye michuano ya Kombe la Tanzania, hapa naizungumza Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuke ya kwamba siku za karibuni refa aliyechezesha mchezo wa Namungo dhidi ya Yanga aliweza kupewa kifungo na kuweza kufungiwa takriban kulingana na makosa aliyoyafanya ndani ya mchezo huo. Jana kulikuwa na mchezo mwingine, Simba akimkaribisha Geita Gold, na mchezo huo ukimalizika dakika 90 za mchezo kumalizika, Simba akiweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Lakini heka heka na ndelemo zilianza kusikika baada ya kusemekana kwamba Simba akiweza kubebwa katika matokeo hayo aliyoyapata siku ya jana. Sasa kuna habari ambazo zimeendelea kwenye mtandao wa kijamii, hususan mtandao wa Instagram pamoja na Twitter. Mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga amesema kwamba goli walioweza kukataliwa jana timu ya Geita Gold, Simba wamebebwa. Kwa matokeo haya yeye binafsi hakulizishwa, kwani hata yeye ni mshabiki wa Simba, lakini kwa matokeo haya hakulizishwa, kwani wamekosa kupewa haki yao Geita Gold. Kwa hiyo kwa matokeo haya Simba wamebebwa kwa namna ambavyo Festo Sanga, mbunge wa Makete, kile ambacho alichokisema. Ukienda kwenye kurasa ya Twitter, ukurasa wa Twitter wa Festo Richard Sanga amenukuu, ameandika kwa kusema kwamba mimi ni mwana Simba 100%. Vijana wa Geita wamedhulumiwa goli lao halali. Kiufupi tumebebwa. Mtazamo wangu umejikita kiwa na michezo na sio kishabiki. Haya ni maneno ya mbunge wa jimbo la Makete Festo Richard Sanga. Kwa hiyo wana Simba na bodi ya ligi tuweze kuangalia nini makosa ambayo wanayoyafanya waamuzi wetu kwenye michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo uliopita Namungo dhidi ya Yanga waliweza kumfungia refa aliyechezesha mchezo ule, lakini mchezo huu nao pia bodi ya ligi pamoja na bodi ya nidhamu waweze kuangalia mchezo huu kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu kwamba Simba hawezi kupokonywa pointi 3 kwenda kwa Geita Gold au kupewa pointi 1, hilo hapana. Lakini kwa kanuni na sheria za mpira, FIFA pamoja na CAF, timu ikishapata matokeo ya pointi tatu, pointi tatu zinakuwa ziko pale pale, lakini kunakuwa na kuwajibishwa kwa refari aliyechezesha mchezo huo au labda kutakuwa na sheria nyingine. Kwa hiyo hizo ndizo update ambazo zilizokuwa zimejiri jana kupitia ukurasa wa Twitter wa mbunge wa jimbo la Makete Festo Richard Sanga, kile ambacho alichokizungumza. Lakini kwa mitandao ya kijamii pia napo kumekuwa na gumzo kulingana na kile ambacho kilichotokea siku ya jana. Msemaji wa zamani wa klabu hiyo Simba Sports Club, hapa namzungumza Haji Sunday Manara, na ufahamu kwamba hivi sasa yupo anaihudumia timu ya Da Young African. Kwenye kurasa yake ya Instagram ameandika kwamba ameposti picha ya mtoto, na ile picha ya mtoto ikionyesha kwamba kama ni mtoto ambaye amelala usingizi. Kile ambacho alichokiandika Haji Manara kinasema kwamba huyu mtoto mchanga anawapa pole wote wanaoumizwa na hizi mbeleko za hovyo hovyo, na anawasubiri wachambuzi wa chupi chupi na wenye michongo kuwaona watasemaje. Nawatakia usiku mwema. Huu ni ukurasa wa Haji Sunday Manara kwenye kurasa yake ya Instagram. Ameandika baada ya kupata matokeo usiku ya jana, Simba kuweza kubebwa na mchezo huo kumalizika dakika 90 za mchezo kumalizika, Simba akiweza kutoka ushindi akifua mbele na kukusanya pointi 3 baada ya kuifunga Geita Gold mabao 2-1. Kile ambacho alichokizungumza Haji Sunday Manara kina ukweli gani, hilo sisi hatulifahamu, lakini kile ambacho kilichozungumzwa kwa mitandao ya kijamii na leo nimekuwa ni gumzo sana huko mitandao ya kijamii kwamba Simba jana imebebwa. Kwa hiyo sisi hatuna madaraka yote ya kuweza kulifafanua hilo, na imani kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi ya Tanzania ni watu sikivu na watu weledi ambao wapo kwenye kazi zao muda mrefu, kwamba tusubiri na tuone kile ambacho wao bodi ya ligi pamoja na bodi ya nidhamu kwamba wataamua nini kwenye kesi hii. Ili kuweza kupata habari popote pale ulipo Tanzania na nje.
Ya mipaka Tanzania. Unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Mimi naitwa Kabwela Msikivu, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Kabwela Msikivu. Chao.